بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ رسلان حفظه الله: وكل من عرف عقيدة أهل السنة والجماعة في أنبياء الله ورسله لا يقبل حرفا مما ذكره في هذه الحملة الشديدة على الكليم موسى صلى الله عليه وسلم. Kila anayejua itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa kwa mitume wa Allah hawezi kukubali harfu moja katika aliyoyataja huyu Sayyid katika hamla shadida dhidi ya huyu Al-Kalim Nabii Musa sallallahu alayhi wasallam, wa huwa min ulil azmi min ar-rusuli sallallahu alayhim wasallam ajma'in. Wa waraa isaatihi ila Musa fi at-taswir al-fanni isaatun ukhar fi mawadhi'a min ad-dilal kullama dhukira Musa alayhi salam. Nyuma ya ubaya huo aliomfanyia Nabii Musa katika kitabu chake At-Taswir al-Fanni, kuna ubaya mwingine, uovu mwingine katika sehemu kadhaa katika tafsiri yake fi Dhilali al-Quran. Kullama dhukira Musa alayhi salam, kila anapotajwa Nabii Musa katika Quran, yeye anamtolea maneno ya kashfa. Tuelezea maovu aliyokuwa akiyafanya Sayyid Qutb katika vitabu vyake vingi, akiwakashifu baadhi ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa liajli al-mukhalafati as-sariha lil'aqidati as-sahiha fima yata'allaqu bi anbiya'i Allahi wa rusulihi, kwa ajili ya mukhalafa huu wa wazi wa itikadi sahihi katika mambo yanayohusiana na mitume wa Allah. Lamma quri'a kalamu sayyidin fi Musa alayhi salam ala Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, qala alistihza'u bil anbiya'i riddatun mustaqilla. Aliposomewa maneno ya Sayyid Qutb kwa Nabii Musa alayhi salam, aliposomewa Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, akasema kuwafanyia istihza mitume ridda ni kutoka katika Uislamu pekee. Riddatun mustaqilla ni kutoka katika Uislamu kuliko pekee. Yani Muislamu haruhusi kutoa kashfa kwa mtume yoyote na kuwamfanyia istihza mtume yoyote. Akimfanyia istihza mtume yoyote amejitoa mwenyewe katika Uislamu. Ala anna al-amra lam yaqif inda Musa alayhi salam, pamoja na kwamba jambo hilo halikusimama kwa Musa, halikuishia kwa Nabii Musa alayhi salam, bal taaddahu mimma huwa ashna'u wa aqbahu ila Sulaimana wa Daud alayhim assalam, bali alipetuka kwenye jambo baya zaidi kwa Nabii Suleiman na Nabii Daud alayhim assalam. Pia aliwatolea kashfa. Walam yaqif at-ta'nu fima 'inda haddi al-akhlaq al-'amma والوصف بالعصبية والاندفاع، بل تعداه إلى ما يتعلق بالسلوك الأخلاقي فيما يمس علاقة الرجل بالمرأة. Pia hakuishia kuwafanyia kashfa katika upande wa tabia amma na kuwasifu kwamba walikuwa na asabia, upendeleo fulani, walindifaa na hasira, bali alipetuka hayo mpaka akaelezea mambo yanayohusiana na tabia katika mambo ambayo yanahusu mahusiano ya mume na mke wake, bima la yuqbalu fi haqqi almuslimi aladi, maneno ambayo hayakubaliwi katika haki wa Muislamu, haki ya Muislamu wa kawaida. Fadlan anil ladhina yuha ilayhim, wachilia mbali hawa mitume ambao wanapewa wahi, wa hum ma'sumun, na wao wamehifadhiwa na madhambi. Lakini pia aliwaingilia katika masala hayo yanayohusu mume na mke wake. Sijui aliwasema nini, sijui alisema nini, wala hayafai pia kama mtu hayajua kuyasema maneno hayo Sayyid Qutb aliyoyasema dhidi ya mitume hawa katika upande Wa masala ya mume na mke wake. Laqad takallama sayyidun an nabiyillahi Sulaimana alayhi salam faqal innahu lam yakun hunalika indama jaa Balqisu illa rajulun wa imra'a. Alizungumza Sayyid Qutb kuhusu nabii mtume wa Allah Suleiman alayhi salam, akasema hakukuwepo wakati Balqis alipokuja kwa Suleiman, hakukuwepo isipokuwa mume na mke, hakukuwepo pale isipokuwa mume na mke, yani walikutana Nabii Suleiman na huyo Balqis malikatu Saba. Fa arada an yabharaha, Suleiman akataka kumghilibu mwanamke huyu, fattakhadha laha sarha almumarrada min qawarir, akamfanyia jumba lililopambwa kwa vioo, yani lafta nadharin, kumzungusha macho yake, wajadhba intibahin, na kuleta ile intibahi yule mwanamke kushangaa ya ule yani ufalme aliokuwa nao Nabii Suleiman na jumba lake lile lililopambwa kwa vioo. Fa ahassat hiya annahu yuridu almar'a, huyu mwanamke Malikatu Saba Balqis akahisi kwamba huyu Suleiman anamtaka, ndio anataka mwanamke. Wa ahassat birrajul, na huyu naye Balqis naye akahisi kumtaka huyo mume ambaye ni Suleiman. Haya ni maneno dhidi ya Nabii Suleiman, pamoja na kwamba baadhi ya mufassirin wanasema alimuoa baada ya kusilimu. Nabii Suleiman alimuoa huyu Balqis. Baadhi ya mufassirin wanasema hivyo, wengine wanasema la, hakumuoa, lakini aliolewa na mmoja katika wale wafuasi wake Nabii Suleiman, lakini baada ya kusilimu. Qala hadha alkalamu katabahu ar-rajul fi at-taswir al-fanni, maneno haya ameandika huyu rajul Sayyid Qutb katika kitabu chake At-Taswir al-Fanni. Wa dhakara kalaman qabihan, akataja maneno machafu. Thumma qala wa hadha la yustaghrabu, jambo hili halishangaliwi, mtu hashangai kwa maneno haya aliyoyasema Sayyid Qutb au aliyoyafanya. Mambo haya aliyoyafanya Suleiman watu wasishangae. Fahuwa ibnu Dauda, kwani Suleiman ni mtoto wa Nabii Daud. Yani man shabaha abahu fama dhalam, ana maana kwamba anayefanana na baba yake, aliyefanana na baba yake hakudhulumu. Wa yani bidhalik, anakusudia kwa msemo huo alqissata allati dhakaraha ahlul kitab fil ahdi alqadim, kisa walichokitaja ahlul kitab Mayahudi katika agano la kale, min qissati Daud alayhi salam almakdhuba ma'a qaidi jaishihi Uria, kisa cha Nabii Daud alayhi salam, kisa cha urongo pamoja na kiongozi wa jeshi lake Uria. Wa fiha khiana, kisa hiki kina khiana ndani yake, kina khidaa wa khidaun, udanganyifu. Yatanazzahu anhuma alaswiya min bani Adam, hujitakasa na mambo hayo khiana na khidaa watu walio sawasawa kwa wanadamu. Fakaifa binabiyin min anbiya'i llahi almasumin, vipi atafanya mambo hayo mtume katika mitume wa Allah wenye kuhifadhiwa na madhambi? Yani kama alimfanyia kinyume huyu kiongozi wake kwa ahli yake. Maneno ya Sayyid Qutb. Watabia sayyidun haulai almuftarin fi khurafatihim, wakamfuata huyu Sayyid, aliwafuata hawa wazushi katika mambo yao ya kikhurafa. Falamaza Sulaimana bidaud alayhi salam, akamgoa na kumbeza Suleiman kwa huyu Daud baba yake alayhi salam. Faqala wa Sulaimanu huwa ibnu Daud sahibi 99 naja, Suleiman ni mtoto wa Nabii Daud mwenye hao kondoo 99, alladhi futina fi najatin wahida, ambaye alifitiniwa kwa huyu kondoo mmoja katika hao. Qala fi at-taswir al-fanni fi al-Quran ba'da kalamin wal-ana waqad radda ay Sulaimanu ar-rusula bihadiyatihim, hivi sasa wakati Suleiman aliwajibu wale wajumbe waliotumwa na huyu Balqis, akawarudishia ile hidaya yao.
Falnadahum fi tariqi qafilin, tuwaache warudi katika njia, tuwaache katika njia warudi na warudi na hidaya yao. Yule Balqis alipopelekewa barua ile ya kusilimu, akawaambia wale washauri wake, akawakusanya washauri wake kuambia kwamba nimeletewa barua hapa na Suleiman, anataka sisi tusilimu haraka haraka, kwa hiyo hebu mpelekeni zawadi hii, pengine labda atawacha maneno yake haya ya kutuambia kwamba tusilimu. Wakampelekea zawadi, Nabii Daud akaikataa, Suleiman akaikataa zawadi ile na kuambia wale wajumbe, mrejesheni mwenyewe Balqis hii zawadi yake. Ma atani Allahu khairun, alionipa Allah, ufalme alionipa Allah ni bora kuliko ufalme wake. Inna Sulaimana an-nabiyya la malik wa innahu kadhalika la rajul. Anaendelea Said anasema Suleiman ni mtume na ni mfalme, lakini pia ni mwanamume. Wa innal malika la yudriku min tajarubihi anna hadha ar-radd al-anifa sayunhi al-amra ma'a malikatin la turidu al-ada. Anasema yule mfalme anadiriki kwamba tajarubi zake, majaribio yake na muhawala wake wa kurudisha huku kwa nguvu kutalimaliza jambo hili pamoja na huyu malikati saba Balqis, ambaye la turidu al-adaa, hataki uadui, kama yabdu min hadiyatiha lahu, kama inavyodhihiri katika ile zawadi yake aliyomletea Nabii Suleiman. Hataki vita, hataki ugomvi baina yake na Nabii Suleiman, ndiyo maana akampelekea ile hidaya. Wa annaha satujibu da'watahu ala wajhi at-tarjih bali at-tahqiq, na kwamba yeye atajibu yani ile da'wa ya Suleiman kwa njia ya kuipa nguvu bali kuhakikisha. Wa huna yastayqidhu ar-rajul al-aqwasu min indihi alladhi yuridu an yabhara al-mar'a, na hapa anazinduka na kuamka huyu mtu anamkusudia Nabii Suleiman, ndiyo mabano yako kwake. Alladhi yuridu an yabhara almar'a, Suleiman ambaye anataka kumghilibu huyu mwanamke. Alaqwasu min indihi aidan biquwwatihi wa sultani, anataka kumghilibu mwanamke huyo na mfalme huyo wa saba kwa nguvu zake na ufalme wake. Wa Suleiman huwa ibn Dauda sahibi 99 na'ja alladhi futina fi na'jatin wahida. Suleiman ni mtoto wa Daud, Daud mwenye hao kondoo 99 aliyefitiniwa kwa kondoo mmoja katika hao. Alqausani min indihi. Qala fi alhashiya mufassiran fi qissati Dauda fi alquran isharatun ila fitnatihi bimra'a. Katika kisa cha Nabii Daud kilicho katika Quran ni kuashiria kwamba alifitinika kwa mwanamke mmoja, maa kathrati nisaihi, pamoja na wake wengi alionao, lakini kuna mmoja alimfitini akaingia fitna ile Nabii Daud. Fa arsala Allahu ilayhi malakaini yatakhasamani indahu, Allah akampelekea malaika wawili ambao wanateta kwake, wanataka hukumu. Akampelekea malaika wawili yatakhasamani indahu, ambao wanateta kwake ili awatolee hukumu. Idh dakhalu ala Dauda fafazia minhum, wakati walipoingia kwa Daud akafadhaika kwa kuingia kwao. Qalu la takhafu, wakamwambia usiogope. Khasmani bagha ba'dhuna ala ba'dhin fahkum bainana bilhaqi, sisi ni mahasimu wawili, baadhi yetu wamemdhulumu baadhi nyingine, kwa hiyo hukumu baina yetu kwa haki, wala tushtit, wala usimdhulumu yoyote. Wahdina ila sawai sirat, tuongoze kwenye njia iliyo sawa. Inna hadha akhi lahu tis'una na'ja waliya na'jatun wahida, huyo ndugu yangu ana kondoo 99 na mimi nina kondoo mmoja. Faqala akfilniha, akaniambia nipe huyo kondoo wako nikufugie.
Waazzani fil khitab, akanishinda katika maneno, yani yeye anao 99 na huyu wangu pia anamtaka anifugie. Waazzani fil khitab, akanishinda katika maneno. Qala laqad dhalamaka bisuali na'jatika ila ni'aji. Nabii Daudi akamwambia huyu amekudhulumu kwa hiyo kukuomba huyo kondoo wako kumuingiza katika kondoo wake. Nimeangalia baadhi ya tafasir hawakuelezea tafsiri ya kisa hiki, bali Ibn Kathir rahimahullah Abul Fida anasema qad dhakara almufassiruna hahuna qissa aktharuha ma'khudhun min alisrailiyat. Hapa asema mufassirun, baadhi ya mufassirun wametaja kisa ambacho mengi katika visa hivyo yamechukuliwa kwa Israiliyat, maneno ya Mayahudi wameyatia. Walam yathbut fiha anil ma'sumi hadithun yajibu ittiba'u. Asema Ibn Kathir, haikuthubutu katika kisa hicho kutokana na mtume hadithi yoyote ambayo ni lazima kuifuata. Hakuna hadithi sahihi inayoelezea kisa hiki maana yake ni nini. Kwamba mmoja alikuwa na kondoo 99, mmoja alikuwa na mmoja, wakienda kupewa hukumu na Nabii Daud. Hakuna hadithi yoyote iliyoelezea uwazi na bayana ya kisa hiki. Thumma qala, hatimaye akasema Ibn Kathir, fal aula an yuktasara ala mujarradi tilawati hadhihi alqissa, aula ni kufupishwa kwa mujarradi wa kukisoma tu kisa hiki katika Qur'ani, kusoma hivi hivi. Wa an yuradda ilmuha ila Allah azza wa jalla, irejeshwe elimu ya kisa hiki kwa Allah azza wa jalla. Fa innal qur'ana haqqun wama tadhammanahu haqqun, kwani Qur'ani ni haki na kila kilichokusanywa na Qur'ani ni haki. Ni kisa kimetokea, lakini ubayana ya kisa hiki na sherehe ya kisa hiki hakuna anayejua isipokuwa Allah. Mwanaelewa? Kwa hiyo haijulikani fumbo hili na masala haya na ugomvi huu ulikuwa vipi na ilikuwaje. Huyu ana hao kondoo 99, huyu ana mmoja, alafu huyu akamtaka mwenzake huyu mmoja pia ampe yeye amfugie. Sasa kwa nini walikwenda pale, ugomvi wao ni huo, kimekuwaje? Yani hakuna hadithi sahihi iliyoelezea kisa hiki. Kwa wanasema bora ni mtu kukisoma tu katika Qur'ani na kujua kwamba kisa hiki ni cha sahiha na kilitokea kupewa mtihani Nabii Daud alayhi salam ahukumu baina hawa. Qala wan-nuqatu thalathu wa alamatu at-ta'ajjub min indihi, nukta tatu na alama za mshangao kwa Nabii Daud. Qala wa qad arafa Daud annaha alfitna, alijua Nabii Daud kwamba hiyo ni fitna, ni mtihani anapewa. Fastaghfara rabbahu, akamwomba maghfira Mola wake. Wa kharra raki'an wa anab, na akashuka hali ya kurukuu na kurejea kwa Allah. Thumma qala faha huwa dha yuridu an ya'tiya bi'arshi almalika qabla an tajia. Akasema tena huyu Sayyid dhidi ya Nabii Suleiman, anasema huyu Suleiman anataka kuleta ile arshi ya yule mfalme, yule mwanamke Balqis, anataka kuileta ile arshi yake kabla yeye mwenyewe hajafika pale. Wa an yumahida laha sarha min qawarir, na amtayarishie kasri lile jumba lililojengewa na lililopambwa kwa vioo. Thumma qala, kisha akasema wa hakadha kanat Balqisu imraa, na hivi ndo hivi hivi Balqisi alikuwa ni mwanamke. Al-akhwasu min indihi kamila, mwanamke kamili. Tattaqi alharba wat-tadmir, ambaye anaogopa vita na anaogopa kuangamizwa, asije akaangamizwa na jeshi la Nabii Suleiman. Watastakhdimu alhilata walmulatafa, akawa anatumia mbinu na upole kumfanyia Suleiman ili asije akamwangamiza na kumaliza ufalme wake alionao huyu Balqis. Badala almujahara walmukhashana, badala ya kumfanyia uwazi na ugumu na ukali mpaka vikatokea vita.
Thumma la tusallimu liawwali wahla, kisha mwanamke huyu hakujisalimisha tu mara ya kwanza alipoambiwa. Falmufajaatu alula tamurru fala tusallimu, ule mufaja wa kwanza ni kwamba unapita hajajisalimisha. Fa idha baharatha almufajaatu thaniya, ukimghilibu huo mufaja wa pili, wa hassat bigharizatiha anna i'dad almufajaati laha dalilun ala inayati arrajuli alaqwas min indihi biha, akahisi tu kwa ile ghariza yake na matamanio yake kwamba maandalio ya ule mufaja aliyofanyiwa na Suleiman ni dalili ya kwamba huyu mtu, yani Suleiman, ni dalili ya kwamba anamkusudia na kumtaka huyu Balqis. Alqati silaha, akawacha silaha yule mwanamke. Wa alqat binafsiha ila arrajuli alladhi baharaha, akaitoa nafsi yake kwenda kwa huyo mtu aliyemghilibu. Anamkusudia Nabii Suleiman kwamba yule mke alipomhisi na yeye, alipokuwa na hisia naye, akaona aende kwa Suleiman. Wa abda timamahu biha, Suleiman akadhihirisha kumtilia umuhimu kwamba anamtaka. Baada alhadhari alasili fi tabi'ati almar'a, baada ya tahadhari ya asli katika tabia za mwanamke. Wataraddudi alkhalidi fi nafsi Hawa, na ile shaka ya milele katika nafsi ya Hawa kwa wanawake. Qala wa astaghfirullah ta'ala min naqli hadha alkalam, maneno ya Sheikh Raslan. Namtaka maghfira Allah mtukufu kunukuu maneno haya machafu aliyoyasema Sayyid Qutb dhidi ya Nabii Suleiman. Qala wa hadha alkalamu fi haqqi nabiyyin ma'sumin min anbiya'i llahi salawatullahi wa salamuhu alayhim, au min fi haqqi nabiyaini. Maneno haya ni katika haki ya mitume wawili ma'sumaini waliohifadhiwa, min anbiya'i llahi salawatullahi wa salamuhu alayhim, mujafin tamamal mujafat liaqidati ahli sunnah fi anbiya'i llahi ta'ala. Maneno haya yako mbali ukamilifu wa umbali na itikadi ya ahli sunna wal jamaa kwa mitume wa Allah watukufu. Ahli sunna wal jamaa wote wanaamini na kuitakidi kwamba mitume wa Allah hawa ni maasumun, wamehifadhiwa na mambo machafu. Sasa kusema kwamba Nabii Suleiman alikuwa akimtaka huyo mwanamke huyo Balqis mfalme wa kule Saba, ndio maana akasema hivyo kwamba isilimuni nyinyi, akamfanyia tahdid, ni kwamba alikuwa akimtaka. La hasha. Qala wa inna lanas'alu as-sarikhina fi kulli sabilin alhatibina fi hawa sayyid, sisi tunawaomba hawa wanaopiga makelele katika kila njia, alhatibina, wenye kuchukua katika hawa, wenye kuingia katika hawa za Sayyid na kumpendelea na kumfanyia taasub. Yaquluna innakum la tafhamuna kalama, wanasema nyinyi hamjafahamu maneno ya huu Sayyid Qutb. Hasa Sheikh Raslan yaqul nas'aluhum an yatafaddalu bibayani ma'na hadha alkalam alladhi khafi ala an-nasi ajma'in, tunawaomba wajikurubishe au wawe karibu kubainisha na kuweka wazi maana ya maneno haya yaliyojificha kwa watu wote. Watu wote hawakuelewa isipokuwa wao wafuasi wake ndio waliomuelewa Sayyid Qutb. Basi watubainishie maana ya maneno haya, kashfa hii iwe ni sifa. Qala wa dhahara lahum wahdahum, na wakadhihirika wao peke yao. Fasara alqadhu madha, ikawa ile kashfa kwao ni sifa. Walisaatu ihsanan, na ule uovu aliyowafanyia mitume ikawa ndiyo ihsan, ndiyo wema. Watajrihu ta'dila, na jarhi yake iwe ni ta'dil kwa mitume hawa. Wa inna lamuntadhirun, sisi tunasubiri bayana hiyo, watuelezee maana ya maneno haya. Wakadhalika ma qalahu an Uthman radhiyallahu anhu wa an Muawiyata wa abihi wa ummihi radhiyallahu anhum, vile vile maneno aliyosema Sayyid Qutb dhidi ya Uthman, sahaba watatu wa Mtume sallam, Uthman radhiyallahu anhu, na pia Muawiya Na baba yake Abu Sufyan na mama yake Hind radhiyallahu anhum. Qala wa madha Ali ila rahmati rabbih, maneno ya Sayyid Qutb. Wa madha Ali ila rahmati rabbih, alikwenda Ali kwenye rehma ya Mola wake. Wajaa Muawiya, akaja khalifa mwingine ambaye ni Muawiya ibnu Hindin wa ibnu Abi Sufyan, mtoto wa Hind na ni mtoto wa Abi Sufyan huyu Muawiya. Qala al-Ustadh Muhammad Mahmud Shakir rahimahullah baada an naqala al-ibarata as-sabiqa. Al-Ustadh Mahmud Shakir rahimahullah baada ya kunukuu msemo huu uliopita kwamba wamadha Aliyun ila rahmati rabbih, alipofariki Ali khalifa wa nne, alipofariki kwenda katika rehma ya Mola wake, wajaa Muawiya, akaja khalifa wa tano Muawiya ibnu Hindin wa ibnu Abi Sufyan, mtoto wa huyo Hind na ni mtoto wa Abi Sufyan. Anasema baada ya kunukuu, wa ana astaghfirullah min naqli hadha alkalam bimithli hadhihi alibarati an-nabiyah fa innahu absha'u ma ra'aytuhu. Haya maneno ya Al-Ustadh Mahmud Shakir rahimahullah. Asema mimi pia namuomba maghfira Allah kunukuu maneno haya kwa mfano wa ibara hii mbaya, fa innahu absha'u ma ra'aytuhu, kwani maneno mabaya niliyoyaona mimi ni haya. Waqala Sayyid Qutb, Hindu bintu Utba hiya tilka allati waqafat yawma Uhud talaghu fi ad-dami idh tanhashu kabida Hamzata kallabu'atil mutawahisha. Sayyid Qutb pia alisema huyu Hind bintu Utba mkewe Abu Sufyan ndiye aliyesimama katika vita vya Uhud akanywa damu na kula kabida Hamza, maini ya Hamza, kallabu'atil mutawahisha, kama simba jike, kama simba jike lile porini linavyokula wanyama wenzake, ndio huyu Hindi alivyokula maini ya Hamza. Nimesema hii maulama wanakataa ili jambo alikutokea, Hakuna mwanamke yeyote aliyetafuna maini ya Hamza. Naam, walimkatakata, walimfanyia muthla washirikina wale, lakini hakuna kwamba kuna mmoja katika huyu Hindi au wengineo kwamba walikula maini, sio kweli. Qala wa ana astaghfirullah min naqli hadha alkalam, na mimi namtaka maghfira Allah kunukuu maneno haya, lianna kathiran min almisriyin idha sabbu al'irla atau bihadha alwasf alladhi saqahu, wengi katika Wamisri wanapomtukana mtu kwa heshima yake, wanavyoingilia heshima ya mtu wanaleta sifa hii aliyoileta huyu Sayyid Qutb. Hii sifa gani? Hindu bintu Utba hiya tilka allati waqafat yawma Uhud talaghu fi dami idh tanhashu kabida Hamza kallabu'atil mutawahisha. Asema wanatumia sana ibara hii kuonesha kashfa kwa mtu. Waman yakbalu an yuqala hadha an ummihi au bintihi au ukhtihi, nani anayekubali kusemwa hivi, kusema dhidi ya mama yake au binti yake au ukhti yake? Nani anayekubali kuambiwa hivi maneno haya dhidi ya mama yake au binti yake au ukhti yake? Fakaifa bisahabiyya ummi sahabiyin wa zawji sahabiyin, vipi huyu sahabi Hind binti Utba ambaye ni mama wa sahabi Muawiya wa zawji sahabi, na ni mume wa sahabi Abu Sufyan. Huu ni sahabia Hind binti Utba, alisilimu baada ya kusilimu mume wake Abu Sufyan, na yeye akasilimu. Kwa hiyo kutoa maneno ya kashfa dhidi ya mmoja katika masahaba au sahabiyat ni jambo la hatari kwa Muislamu. وقال سيد قطب في كتابه كتب وشخصيات صفحة 42 بعد 200 عن معاوية ابن أبي سفيان وعمر بن العاص رضي الله عنهما إن معاوية أو رضي الله عنهم إن معاوية وزميله عمرا لم يغلبا عليا. Anasema Muawiya na huyu mwenzake rafiki yake Amr ibn al-As hawakumshinda Ali, liannahuma a'rafu minhu Bidakhaili nufus, sababu wao wanajua zaidi kuliko Ali kwa mambo yaliyo ndani katika nafsi. Wa akhbara minhu bitasarrufi nafi'i fi dharfi almunasib, hii akaelezea tasarruf, yani matumizi yenye manufaa katika jambo lililofichwa lenye kunasibiana. Walakin liannahuma taliqani fi istikhdami kulli silahin, lakini kwa sababu wao yani abu huyu Muawiya na Amr ibn al-As ni wenye kuachiliwa katika matumizi ya kila silaha. Wa huwa muqayyadun bi akhlaqihi fi ikhtiyari wasaili sira, na Ali ni mwenye kufungwa kwa tabia zake katika kukhitari njia zile za siraa, njia za kivita. Wa hina yarkanu Muawiyatu wa zamiluhu ila alkadhibi walghishi walkhidai walnifaqi walrishwa wa shirai dhimam, la yamliku Aliyun an yatadalla ila hadha ad-darki al-asfal. Wakati wanapopondoka Muawiya na mwenzake huyu Amr ibn al-As, wanapokwenda kwenye kusema urongo na ghishi na udanganyifu na unafiki na rushwa na kununua dhima, Ali hamiliki kujiteremsha katika daraja hiyo ya chini ya kufanya mambo haya ya urongo na ghishi na unafiki. Fala ajaba yanjahani wa yafshalu, hakuna ajabu kwamba hao walifaulu, yani huyu Muawiya na Amr ibn al-As walifaulu, au hakuna mshangao na ajabu ya wao kufaulu na huyu kushindwa Ali. Wa innahu lafashalun ashrafu min kulli najah, lakini huku ni kushindwa ambako ni kutukufu kuliko kufaulu kwa hawa. Hii ni kashfa kwa Muawiya ibn Abi Sufyan na kadhalika Amr ibn al-As radiyallahu anhum. Wa astaghfirullah min naqli hadha al-kalam, namtaka maghfira Allah kunukuu maneno haya. Wa ana kadhalika astaghfirullah min tafsiri hadha al-kalam. Mfahamu? وقال في حق أبي سفيان رضي الله عنه: أبو سفيان هو ذلك الرجل الذي لقي الإسلام منه والمسلمون ما حفلت به صفحات التاريخ. Anasema katika haki ya Abu Sufyan, Abu Sufyan ni huyu rajul, mtu ambaye Uislamu umekutana naye, Uislamu umepata kwake na Waislamu mambo ambayo yamejaza kurasa za historia, yamejaza kurasa za historia, zimejaza maovu ya huyu Abu Sufyan. Walladhi lam yuslim illa waqad taqarrarat ghalabatu lislam, na Abu Sufyan ambaye hajasilimu isipokuwa baada ya kuthibitika kushinda kwa Uislamu. Fahuwa islamu shafati wal lisan, Uislamu wake ni Uislamu wa mdomo tu na ulimi, la imanul qalbi wal wijdan, sio imani ya moyoni inayoingia na imani ile ya kupenda mtu. Haya ni maneno machafu dhidi ya Abu Sufyan as-sahabiyu al-jalil. Wama nafadha al-islamu ila qalbi dhalika ar-rajuli qattu, Uislamu haujapenya ukaingia katika moyo wa mtu huyu kabisa, yani Uislamu haujaingia katika moyo wa Abu Sufyan. Falaqad dhalla yatamanna hazimata almuslimin, kwani alikuwa akitamani kushindwa Waislamu washindwe. Wayastabshiru laha fi yaumi Hunain, halafu akafurahikia hilo la kushindwa kwa Waislamu katika vita vya Hunain. Wa fi qitali almuslimin warumi fima ba'du, na katika vita vya Waislamu na Warumi baada ya hapo. Bainama yatadhaharu bilislam, wakati yeye anajionesha tu kwa Uislamu lakini sio Muislamu. Walaqad dhallat alasabiyatu aljahiliya tusaitiru ala fuadihi, imekuwa ile asabia ya kijahilia inatawala moyo wake huyo Abu Sufyan. Waqad kana Abu Sufyana yahqidu ala alislami walmuslimin, alikuwa Abu Sufyan akiwa na chuki juu ya Uislamu lakini pia na Waislamu. Fama ta'ridu fursatun lilfitna illa intahazaha, haikudhihiri fursa yoyote ya fitna isipokuwa yeye anaichukulia fursa na kwa ajili ya kuwa adhibu Waislamu na kuwanyanyasa Waislamu. Haya ni maneno Ameyasema Sayyid Qutb dhidi ya sahabi Jalil Abu Sufyana radhiyallahu anhu. Qala wa kalamuhu fi kitabihi Al-Adalatu al-Ijtima'iyya shani'un nabin fi haqqi Uthmana wa ghayrihi min as-sahaba radhiyallahu anhum ajma'in. Maneno yake pia katika kitabu chake Al-Adalatu al-Ijtima'iyya, maneno yake ni mabaya ambayo yuko katika haki ya Uthmana na wengineo katika masahaba radhiyallahu anhum ajma'in. Almuhimu, haya ni baadhi tu ya mabaya ya maneno machafu ambayo alikuwa nayo Sayyid Qutb dhidi ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam na dhidi ya masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam wa radhiyallahu anhum ajma'in, masahaba waliosifiwa katika Qur'ani, masahaba waliosifiwa katika hadithi za mtume sallallahu alayhi wasallam nyingi tu. Yeye anawakashifu masahaba na hususan Abu Sufyan kwamba eti Uislamu haujaingia katika moyo wake. Wallahu alam.